Kwa kulitizama tu ni madaraja ambayo tulizoea kujengewa na Wachina na sio tu kwamba wazawa hatuwezi, lakini hata bajeti zenyewe zilikuwa labda wakati mwingine zinakuwa za wizara. Kwa hiyo tuwaandae wenzetu wa TANROADS, mkae mkao wa kula mkijua kwamba sasa kamati ya siasa tutawasumbua sana kwa kuja mara kadhaa kuja kukagua pesa za serikali ziko wapi, zinafanya nini. Panapostahili kushauri tutashauri, mahali pa kukemea tutakemea, na mahali pa kupongeza pia tutapongeza.
Kupitia mwenyekiti, msisitizo umekuwa ni kazi imalizike kwa wakati. Katika hilo hatuna mashaka sana. Tunaamini kabisa fedha zilizotoka zinaendelea kusimamiwa vizuri na wakandarasi hawa wazawa wanafanya kazi vizuri sana. Kama mkuu wa mkoa, kwa kweli nitoe pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kiasi hiki cha fedha alizotupatia hapa shilingi bilioni 1.8 na ziada zitatuwezesha kuweza kukamilisha kazi hii kwa viwango kabisa. Kazi hii ina umuhimu sana kwa wakazi wa hapa. Hii ndiyo njia kuu ambayo huko baadaye itakapoboreshwa itakutuunganisha na wenzetu wa Zambia. Kwa hivyo maana yake kwa uwepo wa daraja hili tuna uhakika wa mawasiliano ya uhakika muda wote wa mwaka. Kwa maana mvua zitakaponyesha barabara itapitika, jua likiwaka barabara itapitika. Lakini tukumbuke umuhimu pia wa barabara hii, upande huu wanalima sana mahindi. Kwa hivyo njia hii ndio itakayokuwa inatumika kutoa mahindi kutoka vijiji vya huku na kupeleka kwa wenzetu wa Tunduma na nje ya nchi. Kwa hivyo daraja hili lina umuhimu sana. Mbali tu na kwamba tunahakikisha usalama wa wananchi, lakini pia tunahakikisha pia uchumi wa eneo hili sasa utaimarika zaidi na biashara itakuwa nzuri zaidi. Zamani daraja kama hili tulikuwa tunawapata wakandarasi kutoka nje ya nchi. Lakini sasa hivi kama nilivyosema, wakandarasi hawa ni wazawa wa Tanzania. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatia moyo sana. Wito wangu kwa wakandarasi wazawa ni kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kikamilifu, kazi zikamilike kulingana na ubora unaotegemewa. Lakini watambue kabisa wanapofanya hizi kazi pia wanatuthibitishia kutekeleza miradi kama hii kwa gharama nafuu, gharama ambazo zitaokoa fedha ambazo zitakwenda kwenye miradi mingine na kadhalika. Lakini pia ajira kwa watu wetu pia itaongezeka. Unaona hapa wote hawa ni Watanzania na wote hawa ni Wafipa. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba kuwepo kwa mradi huu kumetoa ajira kwa watu wetu, lakini pia kumewapa manufaa sana watu wetu wa Tanzania. Kwa hivyo wakandarasi wazawa wafanye kazi kwa kujiamini na wahakikishe wanakuwa waaminifu na wazalendo katika kutekeleza miradi kama hii.
21 na kazi zinategemewa kukamilika mwezi ujao, mwezi April tarehe 16. Na kama mnavyoona utekelezaji mpaka sasa hizi umefikia 70%. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba itakapofika tarehe 16 Aprili mwaka huu 2022 daraja hili litakuwa tayari pamoja na barabara zake za maungio kwa ajili ya gari kupita. Wangu kwa wakandarasi wazawa ni wajitahidi kuonyesha uwezo. Sisi hapa tu kwenye kazi hii ni mkandarasi wetu mzawa hapa hapa Sumbawanga. Kwa hiyo wajitahidi kwamba tunapowapa hizi kazi basi wafanye kwa bidii ili waweze kuaminika zaidi.